Ladies and gentlemen, tutaongelea kuhusiana na mambo ya Olema.
Ni lazima.
How are you?
Ehe. Kavoko kwa mbali.
Mama Krish.
Pole, kazi ngumu eh?
Sana.
Sio mchezo.
Ah.
Tushajaribu kufanya fanya baadhi ya vi short clips nini za coming back ya officer, tuliona struggle. Unajua mnarudia shots nyingi, unajua maneno yale yale, unajua sio mchezo.
Ah, yeah, does it.
Sasa kufanya mpaka movie inaisha, energy ni kubwa, so
Yeah, sure.
Yeah.
congrats.
Asante.
Jumatatu waga ni siku ya mapumziko for you.
Ah.
Ni Jumatatu tu au na Jumanne?
Ah, Jumatatu. Jumatatu.
Kwa nini ni
Ile waga ni nini? Motivation. What do you mean by that?
Ah, no, nilikuwa tunajiongelea mwenyewe. Yaani kwamba nakuwa napumzika Jumamosi ni weekend, Jumapili mambo ya kanisani kwa ajili ya Mungu. Jumatatu huwezi tena kufanya kazi, inabidi tu upumzike. Jumanne ndo anze kuchakarika. Ni mimi, yani, yeah, so
Kwa ma entrepreneurs.
Yeah, sio ambao wameajiriwa sasa hiyo.
sasa sijajua.
Maana sisi wenye ajira noma. Hivi mara yako ya mwisho kutengeneza movie ilikuwa ni mwaka gani? If you remember.
Miaka mingi, mingi sana. Nadhani hata miaka mingi se.
Mingi. Nini?
Hivi wakati una shoot, director waga anakuambia ongeza sauti kidogo.
Mingi.
Yeah, please, please, please do that.
Ananiambia. Ah, okay.
So please do that.
Kwa hiyo director sasa hivi.
Sawa.
Ehe, na nini kimekusukuma miaka yote hiyo umekaa alafu ghafla umeamua sasa kushoot movie again?
Nilikuwa na movie ndo kazi yangu, lakini nilikuwa nataka kuwa tofauti. So niliona sitaki kukurupuka, nitakiwa tu kwanza nitulie, niangalie ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya kikawa tofauti na ambavyo tumezoea au ambavyo watu wamenizoea. Kwa hiyo nilichukua muda mrefu kutafakari hilo na director Majagi, na mwisho tukaja na hicho kitu.
Ni reason zipi zilikufanya umchague Majag? Mi Majag nimezoea kumuona kwenye video, alafu anaweza sana, alafu nilivyosikia kwamba yuko kwenye Olema nilishtuka kidogo.
Where's my jug?
Yeah.
Yuko huku.
Huyu yuko.
Oh, okay.
Majagi ni mtu ambaye nimefanya naye series kama mbili tatu, na Majagi ni director wa movie, sio wa music.
Okay.
Huko kwenye music ameingilia tu, lakini kiukweli ni wa movie.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na kazi ambazo nimefanya naye niliona ni mtu ambaye yuko tofauti na watu ambao wamewahi kunidirect. Lakini pia yeye ni mtu ambaye aliona kitu cha tofauti kwangu. Kwa hiyo akaniita siku moja akaniambia, you know what? Kuna sehemu nakuona ambayo bado sijaiona. Kwa hiyo mimi naona tukae tuangalie kitu gani ambacho unaweza ukafanya cha tofauti. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo.
Right. Ukienda box office kwenye movie za mbele, kati ya mabudget yanayotajwa kwenye movie sometimes, kwa mfano movie kama Barbie, ni kwamba budget yake ya promotion mfano imekuwa kubwa kuliko budget ya kushuti. Umeona, lakini mamovie kama Fast and Furious na nini, budget ni kubwa sana. Moja kati ya kitu ambacho nimenotice kuhusiana na Olema, napenda sana picha, inaonyesha kabisa team ni kubwa, mlikuwa mbali, hamkushoot mjini. Ni movie ambayo imewagharimu kama shilingi ngapi kuitengeneza na mpaka sasa wakati wa promotion?
Kiukweli movie kama movie imetugharimu kwa sababu tumeshoot karibia miaka miwili, hatujaanza leo. Yes. Na tukipiga hesabu zile za haraka, kwa sababu huwezi kujua zote kwa pamoja kwa sababu ni muda, lakini kwa hesabu za haraka haraka imegonga 190 mpaka sasa hivi. 192. Yeah. Na huyo kushoot peke yake. Promotion ukienda nayo unaweza kujikuta inaanza sasa kukaribia hata kwenye nani budget yetu ya movie tulifanya, kwa sababu so far mpaka sasa hivi tumepiga hesabu tu hiyo promotion na juzi kuzindua Arusha imeshakula kama 50.
Ya movie.
Kwa hiyo na bado, kwa hiyo unajikuta zinaenda kuanza kulingana.
Hapo sasa hivi series ndo vitu vina bang kwenye ma TV, unajua, na single movies ni vitu hakuna. Shout out to you, umekuja na Olema. Sijaiona lakini kina mimi ameona picha, amependa na story. Idea ilitokana na nini? Nini kilikusukuma wewe kuona nakuja na hii single movie na labda una uhakika itapush iende sambamba na maseries ambavyo zina flow? Hapo hapo ni top up. Kwa nini kwenye series pia sikuonioni? Ni either haupendi story ambazo wanakupa, labda hawafiki charge ya wewe kufanyia movie na wewe, ama sio mambo yako series?
Series nilifanya Lakini niliona niache kwanza, vyote vimechanganyika. Kwanza gharama, kwa sababu unajikuta unalipwa hela ndogo kutokana na vitu ambavyo unaenda kuvitumia. Mwisho wa siku unajikuta umemaliza series afu huna cha maana ulichokiingiza. Lakini mbali na hiyo naona kama nacheza vitu vile vile, yani narudia Irene yule yule ambaye amezoea kumuona na sijui ana nini, yani story ni ile ile. Kwa hiyo sitaki, nilikuwa nataka nifanye kitu cha tofauti, ndio maana nikaona kwanza nitulie. Na sorry kama
Idea ya Olema ilitokana na nini that?
okay. Nakumbuka tuko tuna kipindi kinaitwa I Am Every Woman, kilikuwa Papa Clouds, na tulienda Arusha kwa ajili ya kushuti promo ya ile reality yangu, na tulikuwa tumeenda kushoot kwa sababu Rosaria aliimba nyimbo kwa ajili ya I Am Every Woman, na director akatoa idea ya Kimasai tukafanyie kule Umasaini. So tulivyoenda tulishuti hiyo nini promo na nini, lakini wazo ndo lilianzia pale. Akasema, you know what, hatujawahi kufanya movie ya Kimasai, kwa nini tukimaliza kushuti promo tusifanye movie kabisa ya Kimasai? Kwa hiyo story ndo ilianzia pale. Kwa hiyo mwisho wa siku promo ikafa ikawa movie.
Yeah. Mimi nimepiga hesabu za chapo hapa, imeenda kama 250 million kwa sasa ambazo tayari zimekwisha tumika.
Roughly.
Hizi ni pesa ambazo zimetoka mfukoni kwako ama umepata udhamini maybe kutoka Baraza la Sanaa, kwa sababu tuliona wanatoa mikopo kwa waigizaji pamoja na waimbaji.
Ni hela ambazo zimetoka mfukoni kwangu, na zile ambazo zilitoka kwenye sanaa ni kitu kingine nimefanyia, na ni nataka kufanya series nyingine tofauti na hii. Kwa hiyo hii ni imetoka mfukoni mwangu.
Kwa namna ambavyo umeweka na gharama zinazidi kuongezeka, unafikiri itarudi? Na kama itarudi, itarudi kwa staili ipi?
Kiukweli toka mwanzo wakati nafanya, na hata director anajua, tuliongea. Sisi tulikuwa tuangalii sana namna ambavyo hela itarudi, au tulikuwa tuangalii jinsi gani tutarudisha hii hela. Sisi tulikuwa tunaangalia jinsi gani ambazo tunaweza tukafanya sanaa ikawa kwenye picha tofauti ya watu ambao wameizoea, na tukaweka yani mapinduzi, watu wakapenda tena, kwa sababu ilikuwa ishafika point watu wanaongea tofauti na ambavyo tulikuwa tunapenda. So tukataka tuangalie kitu gani ambacho kinaweza tukafanya ikawa unique. Kwa hiyo tulikuwa tuangalie hela kiukweli. Tulikuwa tunataka tu kitu kiende, ionekane ni kitu kizuri, na sisi angalau tuonekane tumefanya kitu.
Na hii pesa milioni tuseme 250 roughly ni pesa ambayo umeitengeneza kwenye film industry. Film industry inakulipa namna hiyo?
Hapana, kiukweli ni hela tu ambayo imetoka kwenye vitu vyangu vingine.
Vitu vyako vingine ni vipi ukiachana na filamu? Kwa sababu hiyo inanipeleka kwenye my favorite question. Watu wengi huwa wanajiuliza jinsi Irene anavyoishi, lifestyle yake, anaogea maziwa, Monday anatulia, aendi popote.
Woof. Wow.
Umeona ni holiday. And kama ukimuona time zote she's balling, you know what I mean?
Slaying.
Huwa unafanya kazi gani zaidi ya movies kama ambavyo watu wengi wanauliza?
Unajua kwenye haya maisha tunayoishi kila mtu ana jinsi ambavyo anaishi maisha yake. Mi naishi maisha fulani ambako low profile, lakini ni vile tu watu wanaona kwa sababu ni mtu ambaye nina post na vitu vingi nafanya. Na mafuta yangu kama umewahi kuyaona ya Rene, yani mafuta ambayo ameniingizia hela kiukweli, na watu pia ambao wamenizunguka ambao wananisaidia baadhi ya vitu ambao wenyewe tayari wameshapiga hatua kwenye maisha. Kwa hiyo na vitu vingi, hiyo nadhani nitaiongelea siku nyingine. So iko hivyo.
Nice. How many liters per week ya maziwa kuogea? Ndo ngozi iwe kama hiyo. Mimi mwenyewe nataka kama hiyo.
Hapo okay.
Kwa hiyo nataka nijue dozi kwa wiki maziwa nioge lita ngapi?
Na ni ukweli ni maziwa, like for real?
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Maziwa ya ngamia, ng'ombe, mbuzi, paka.
Maziwa ya ng'ombe.
Oh. Lita ngapi na kutosha kuswim kule?
Yako kwa wiki.
Hapana jamani. Sio kila siku, yani kwa wiki naweza nikafanya mara mbili. Sio kwamba eti ni kila siku, ni kila siku, no. Kwa wiki naweza nikafanya mara mbili. Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya kutunza ngozi. Mimi napenda sana ngozi yangu, na kuna mtu alikuwa anaitwa Cleopatra, alikuwa anatumia maziwa. So ni mtu ambaye napenda sana kumfuatilia.
Yeah.
Okay.
Hai, hii ni Large Room XXL Clouds FM, tuko na Irene Uwoya na Olema. Kiukweli trailer yake ilishtua watu wengi, na sijui lini tunaanza kuitazama sisi ambao ni mashabiki na tukupata nafasi ya kwenda Arusha.
Lakini pia kabla hatujaiona promo kwa ambao ameiona, wakati tunajibu la dozen, tutuambia Olema maana yake nini na stories about what?
Kuiona wataiona bado, kiukweli hatujaamua ni lini kwa sababu tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya watu ambao wanaweza wakainunua. Lakini kwa sasa hivi bado tutaendelea kuonyesha sinema na sasa hivi tunaelekea Mwanza kwa ajili ya watu wa Mwanza nao wapate nafasi ya kuiona.
Okay.
Kuona.
Yes, na kuhusu Olema ni nini na story ni nini, ningependa hilo swala lizungumzie director. Yeah.
Sawa.
Sawa, before director hujaondoka, Irene akiondoka tumpati, unajua na tuna maswali naye. Kuna mwanangu mmoja.
Mi nampa director hapa.
Okay, director will be there.
Anyway, neno Olema maana yake ni kafara. Umeona? Kwa hiyo story kifupi inamhusu mwanamke mmoja alikuwa anaishi Arusha mjini, sababu story 100% yote imefanyika Arusha.
Okay, kafa. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inamhusu mwanamke ambaye alikuwa anaishi Arusha mjini, alikuwa na mwanaume jambazi. Jambazi simama, umeona, alikuwa na mwanaume jambazi pale. Huyo jamaa alikuwa jambazi sana wa mtaani. Kwa hiyo baadaye akaja akafungwa, akaachiwa huru.
Jambazi kapoa.
So alivyoachiwa huru akaendelea kufanya issue zake za ujambazi vile vile. Kwa hiyo baada ya kufanya issue yake ya mwisho, kwa bahati mbaya wale watu waliowadhulumu nao wakarudi kurudisha kisasi kama tunavyoelewa kwa Arusha hizo story zipo. Na moja ya story ya Olema, kuna story ya kufikirika, lakini kuna aina story zipo za kweli, na tumemzungumzia mtu anaitwa Nyoka humo. Kwa mtu yoyote Arusha anajua. Kwa hiyo story ya Olema utamkuta na story ya Nyoka iko huko. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya scenario zikatokea nyingi nyingi, mwanaume anatafutwa, mwanamke akakimbia hivyo na hivyo, mwisho wa siku akaenda kudondokea kwa Wamasai kama New Life. Kwa hiyo Wamasai wakamchukua yeye kutoka kwenye hali ya ugonjwa, wakamtibu kuwa sawa, lakini baadaye ikaleta changamoto pia kwenye jamii, lakini baadaye akatokea kupendwa na mmoja mzee kama mke wake wa tatu, ingawa jamii haikukubali. Kwa hiyo yule mtoto aliyezaliwa ikaonekana ni laana pale kwenye jamii ya Wamasai. Kwa hiyo struggling ikaanza jinsi yeye anaishiji kwenye jamii mpya, na Wamasai wameamini kwamba yule ni laana, na kuna baadhi ya mazingira ambayo ni ya kiafya kawaida yanatokea, wao wakiamini ni mambo ya mizimu na mila.
Kuna platform tayari mmeshaonesha kwamba zimewatafuta kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Plan ikoje? Kwa sababu ni movie ambayo ukiitazama unaiona kabisa ya kimataifa. It's not something ambayo unaonesha Tanzania pekee, ni representation ya Tanzania. Plan yenu nyinyi, strategy ya kuipeleka, tusikie imeshinda tuzo Marekani, imeshinda tuzo Canada, ikoje?
Okay, cha kwanza kama alivyosema Irene, halikuwa wazo la kufanya biashara hapa nyumbani, lilikuwa wazo la kuonyesha nyumbani kwamba watu wapo wanaofanya mambo ya kimataifa na quality ile ile. Lakini kubwa tunataka tuwaaminishe watu kwamba filamu bado ipo na iko hai na watu wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo swala la ile platform kuja kutu approach ilikuwa ni jambo la kustukiza kwetu, kwa sababu hatukuplan, ilikuwa ni stage ya pili. Lakini kwa kuwa imekuwa ni stage ya mapema kuliko hata movie kwenda mbele, ni jambo ambalo naamini ikisharuka kwenye hiyo platform kila mmoja anaweza kaona, na kimataifa wise kila mmoja anaweza kaipenda hiyo movie na tukashinda tuzo nyingi sana na yeah.
Yeah, my brother, shout out to you, man.
Big time, big time, big time.
Sijaiona, sema nasikia code. Alichokuwa anakifanya Michael Jackson anafanya music. Sema katika upande wa video alikuwa anatafuta movie director. Ndo ana direct video za nyimbo zake.
Yeah, sure. Yeah. Nyimbo zake, yeah.
So wewe unapatia sana na wanahitajika watu kama nyie ili game izidi kuboreka, au sio?
Sure.
Ai, back to La Queen herself here.
Before that, hauwezi kusahau lisave.
Nitaisahau hii swali.
Irene amesema mwanzo kwamba wewe ndo ulipeleka hiyo idea. Kwa nini ulihisi kwamba Irene ndio mtu sahihi na anafaa kuact hiyo nafasi?
Cha kwanza mimi mbali na uigizaji, Irene ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo nilikuwa naona lifestyle yake, nilikuwa naona mawazo yake. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anatamani kwenda pakubwa lakini hajui zile njia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, character story, Irene hakufuata story. Story imefuata yeye kwa sababu tulikuwa tunatafuta mwanamke mmoja ambaye amechoka mtaani, ana mambo mengi, kashafanya ubaamedi, kashafanya kila kitu, lakini ametulia kwa mzee mmoja waendeleze maisha. Alafu akienda kijijini aonekane kabisa picha yake ya kawaida, Masai afu na aina huyu mtu nini, yani utofauti.
Mbona ufanani na
Kwa hiyo kwa character wise alikuwa 100 perfect kwenye story yangu.
Yeah.
Sio kwamba kwa sababu yeye ni boss, no. Na yeye mwenyewe ananijua. Mimi nilikuwa ni faster kumwambia wewe producer afu watu wengine watacheza. Kwa hiyo character yake ilimbeba aina ya character ya hiyo story. Ndio maana huyu anaitwa Mama Nanginyi. Wadada fulani wauza mitumba huko Arusha. Anakiwasha sana. Kwa hiyo ukiangalia movie yote utaona, yeah.
Back to you again.
Yeah, man.
Hii siwezi kusahau.
Sawa.
Bwana Majagi, kule umepiga story umesema kuna character kinanyokana vitu kama vile.
Yeah. Yeah, sure.
Kuna namna sababu jamaa aliishi maisha yake, it's It was his real lifestyle.
Yeah, sure.
Umeiact. Wakitokea ndugu zangu sasa, mbona umeact ndu picha ya mjomba wetu ase chali yangu.
Yeah.
Kuna namna uliongea nao au umeona ile inafaa kuaktia tu na haina tatizo, it's okay.
Okay. Cha kwanza kitu ambacho sisi kama timu ya Olema tuliweza kufanya haki. Filamu 100% imefanyika Arusha, Arusha mjini na Arusha vijijini.
Ndio.
Na waigizaji ukiangalia hii ni 20% ya waigizaji. Movie ina waigizaji 162.
Wow.
So kuna waigizaji 6 tu wametoka Dar es Salaam. Ina maana ukijumlisha kuna 150 na ambao wameigiza Arusha, kuanzia Wamasai mpaka Waarusha wa kawaida. Kwa hiyo nilitamani story kwa asilimia kubwa iwe ya nyumbani Arusha na watu wa Arusha wawe nyumbani. Pia nikaangalia story yetu inazungumza kuna story gani ambazo ziko Arusha zilifanya vizuri street, zilifanya vizuri kwa Wamasai ambazo tunaweza tukaziweka na mtu akaona wow, hawa wametuzungumzia nyumbani. By the way, story ya Nyoka sio kwamba tumeichukua 100% kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuvionyesha kwenye jamii, kuna vitu vingine vizuri. Tumechukua aina lifestyle na story kidogo baadhi ya matukio.
Dogo, okay.
Ndio maana Nyoka hakucheza kama main character, ni support character kwenye kueleza ile story. Lakini kingine hatukukurupuka kwenda kufanya story. Tujaribu kutafuta watu wa karibu wa huyo Nyoka, tukagundua familia yake haieleweki kama watu wapo au wapo. Lakini kubwa zaidi tukatumia aina soundtrack ya Nyoka ambayo ameifanya nani?
Chindo.
Chindo Man. Na tukaongea naye na akabless, na humo ndani ya movie kuna bonge la ngoma la Nyoka la Chindo Man. Kwa hiyo unahisi jinsi gani tumeparticipate kwa kila mtu na kumpa ujumbe.
Chap chap, mimi na I have a flight to catch. So na maswali matatu tu. Ya kwanza, jana yani hii ingekuwa hivi interview personal na Irene ni lini? Maana imekaa kiolema olema.
Hiyo itabidi tutafute wakati mwingine.
Ila anaweza kanijibu. Jana tulikuwa na Abi Shamsi hapa. Watu mitandaoni hawaamini kwamba binti ya Kitanzania anaweza akajitunza mpaka miaka 20 asiguswe. Ha? Utatufafanulia ya kwako ilitoka lini? Kabla ya hiyo sasa. Nimeona mchizi wangu, rafiki yangu, homeboy, mwanangu mno, uling'aa kwenye DP yake for long.
Yeah.
Nikajua atakuwa ni moja kati ya maakta kwa Olema labda au some ni design ya promotions or some, lakini hayupo, you know what I'm saying? So swali narudi kwake sasa. Pia kwenye ngoma inaitwa Hakika kuna buzz kasema kule.
Lord Eyes.
Sijui kwenye sijui kitanda nini, ametoka race ameingia Uwoya, you know what I'm saying? So nataka kujua kuna mahusiano yoyote between you and him ama what's popping about that? Hayo ni maswali matatu, right? Yeah.
Amna mahusiano yoyote. Lord Eyez ni mtu kwanza namjua siku nyingi sana toka mimi niko shule.
Okay.
Nadhani nilikuwa form 1 au form 2. Kwa hiyo namjua siku nyingi mno, yani mno. Ni watu tu labda wamejua namjua sasa hivi, lakini namjua siku nyingi. Kwa hiyo yeah, that's it.
Toka kwa form 1 unamjua Lodi, ha?
Yes.
Terrorism ni hali ya juu. Oops. Oops. Ehe. Ni kweli kwamba binti hawezi kujitunza mpaka 20 years hujaguswa, kwamba ni hali ngumu kiasi hicho?
Hapana, inawezekana. Inawezekana kabisa. Inategemea tu ni malezi na familia ambayo umetokea au we mwenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku ni mtu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kuna watu wanafikisha hadi miaka 25, 26 hawajawahi kufanya mapenzi.
Yes.
Kabisa, inawezekana. Kwa nini?
Shout out kwa we paka form 1 unamjua Lord Eyez. Ulijitunza paka lini?
Kumjua Lord Eyez sio issue.
I didn't mean like you deal with him.
No, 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 hapana, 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 hapana.
No, I didn't mean that. Ila ya kwako wewe ulijitahidi mpaka miaka mingapi?
Kiukweli na form 2.
Form 2 fulani hivi.
Miaka.
Form 2.
Anauliza ulivyokuwa form 2 ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa da.
Anyway,
Unajua kufanya mahesabu. Sema form 2 anakuwa 17, 16.
Mimi nachokumbuka form 2 ndo nili
Hiyo.
ilikuwaje?
ndo hiyo.
Ilikuwaje?
Huwezi amini, afu yani huyo mtu alinitoa bikra form 2 nimemuona juzi tu.
Wow.
We, anakaa papa da.
Yeah, sure. Anasoma nje. Afu hapana, ni mwanajeshi sasa hivi na usiwezi
Ukamhug nini like, yo, thanks man.
Ni mwanajeshi sasa hivi.
hata kumsogelea. Yeah, of course. Sana, ilikuwa noma sana.
Yeah.
Ilikuwa aibu.
Ni Olema na wamekuja timu nzima, lakini hatujapata introduction.
Yeah.
So labda real quick Irene, ungetutajia tu ambao wapo hapa tukapata kuwatambua ambao wapo kwenye movie ya Olema.
Yeah, please, yes. You you.
Okay.
Director.
Kwanza naweza nikaanza na aliyecheza kama mume wa Irene Uwoya ambaye amecheza kama Shata. Dr. Mas ni mwigizaji mzuri sana. Yeah, quick. Yeah. Yeah.
Talent, talent, talent man, gentleman, kama unavyoona Mnyamwezi kabisa, amefanya vitu vikubwa sana kwenye Olema.
Hapo hapo director.
Yeah.
Irene, mpaka kunyoa kipara ilichukua situation gani kufanikisha hilo? Ama iliwezekana tu just like that sababu?
Cha kwanza nilimwambia akahisi namtania kwa sababu mimi naye tunataniana sana. Kwa hiyo akapotezea akahisi natania. Siku nyingine tena nikamwambia, akaniambia kwani umetumia nini? Nikamwambia nimetumia script, inabidi unyoe. Umeelewa? Kwa hiyo siku ya tatu nilivyomkazia sasa ndo tuligombana, lakini kesho yake asubuhi akanyoa. Kwa hiyo ili take time kidogo, nilikuwa na muendea indirect kidogo. Yeah.
Kuna story pia mtaani zinasema Irene ilibidi upunguze mwili ili ushiriki kwenye Olema.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yeah. Kuna vitu aliacha kuzuia, aliacha pombe kabisa muda mrefu, kuna vitu vya protein au fat vyote alikuwa anapunguza, ndio maana kidogo akajislim kidogo kwenda hivi. Yeah.
So mchezo.
So ina take budget pia.
Uko very serious na kazi yako mzee.
Yeah. Tunataka tupeleke same industry.
Twende direct.
Okay, mwingine anaitwa ambaye amecheza kama mjomba lakini mchepuko wa Irene. Yani alikuwa huyu bwana alikuwa na mpwa wake anayemlelea na wife. Kwa hiyo huyo mpwa baadaye naye achepuka. Anaitwa Zota ambaye pia naye ni mwigizaji mzuri au ya John Elisha.
Fanya hivi Zota.
Ya fanya hivyo.
Shout out to Zota.
Ya mwingine anaitwa Kande ambaye yeye amecheza kama comedian lakini amecheza inuka inuka watu wakuone, amecheza kama mfitini, yani yeye ndio sosi ya kufitini kila kitu. Yeye alikuwa ni chawa, yupo kundi la nyokaa, yupo kundi la hawa majambazi yao, kwa hiyo kawafitinisha wote, mwisho wa siku naye akachomwa moto ndani ya kanisa.
Hii bwana.
Ukiona umo so poa. Yeah, ukiangalia Olema utajua hivyo. Hiyo ndio ilikuwa adhabu yake.
Kitu ingine kabla huja introduce, Wamasai tunajua karakta zao ni ngumu sana.
Yeah.
Akiamua kuwa smart, very smart. Akiamua kutokuelewa ni aelewi hata umfanyaje.
Elewi kabisa. Yeah, sure.
Kumpa script na kaa isome aelewe na kwamba okay bana Njere, you supposed to do this and that. Ilikuwaje kwa wale Wamasai wa chimbo?
Cha kwanza kulikuwepo na script ya kufanya kabisa kwenye kitabu. Lakini baadaye mimi kama director nigundua tunakesha kwa sababu wengi wao hawajui kusoma Kiswahili wala hawajui kusoma.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na watoto wao ambao wameenda shule vizuri na wengine hadi wana sheria hapa.
Okay.
Ikabidi tuwatafute, tafutike budget ya kuwatoa Arusha mjini waje kwa wazee wao sasa watafsirie kwanza kwenye lugha ya Kimasai, yani wao wasome script, amtafsirie mzee wake aelewe, alafu aniambie yeye kwamba na mimi niwepo na mtu mwingine amesema hivi ili nijue hiyo kakosea, mwambie hivi na hivi. Kwa hiyo kulikuwa mbali na mimi kuna watu wawili wengine wa kunisaidia kuassist kwenye jamii ya Kimasai pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Kwa hiyo Wamasai wameongea Kiswahili au Wamasai wameongea Kimasai?
Wengine wameongea Kiswahili na wengine wameongea Kimasai kabisa. Wengine wameongea Kimasai kutokana na character. Mfano kama Laigwenani aliongea Kimasai asilimia kubwa.
Okay.
Yeah. Okay.
Chap chap.
Yeah. Mwingine Modo Sogea, huyu amecheza kama Masai kwenye jumuiya ya Kimasai.
Okay. Alinyoa ndevu au?
Kabisa ukimwona so huyu hapo. Pia kuna Laishika au Uncle Mrisho pale Inuka. Inuka mimi na story naye kidogo. Huyu amecheza sasa kama mzee aliyemwokota Irene kwenye makorongo huko Masaini, then akampenda muongeze kama mke wa tatu. So kulikuwa na resistance kidogo na mtoto wake yule, lakini baadaye akachukua jiko. Exclusive story, huyo bwana hakuenda kama mwigizaji. Irene ana magari mengi kidogo. Kwa hiyo moja ya safari akasema bana, kuna mtu atusaidie kuendesha kwa sababu professional yake ni dereva wa muda mrefu. Kwa hiyo tulivyoenda kule nikatafuta hiyo character, nikaona hapana. Nikamwambia bana uncle, kwa sababu wewe Msomali unafanana wa Masai.
Hii hapa.
Lakini exclusive story, yule bwana ni mjomba kabisa wa Irene Uwoya.
We.
Okay.
Yaani mjomba wake kabisa, mdogo wa mama yake.
Kaigiza anaolewa na mjomba wake.
Mjomba wake na watu hawajui na amefanyika mambo mazito.
Ah, noma sana, noma sana.
Anyway. Pia ninaye Nyanje au amecheza kama Liza, huyu ni wa baadhi ya wazee wa Kimasai, lakini yeye pia alikuwa ni mnafiki wa kusababisha huyu dada a exist zaidi kwenye ile jamii, kwa sababu Wamasai walimfukuza akawa anatetea tetea kama wazee wa baraza.
Yeah.
Lakini pia ni kwa aina ya kipekee ninaye nyoka mwenyewe ambaye amecheza, ukimwona punga hapo, ukimwona huyo jamaa alibadilika kabisa, sio hivyo yani, ukimwona ni jamaa mmoja kwenye trailer na yupo kwenye pikipiki hivyo. Alafu pia ninaye Mariamu Ismaili, best actress miaka yote, mimi namheshimu, ni mwigizaji mkubwa, punga Mariamu. Yeah, yeye sasa ya mashauri, unajua viatu vyake pia.
Karibia niseme mashauzi. Isa mashauzi lakini si.
Yeah. So kwa kifupi huyu amecheza kama mtabiri au mganga kwenye jamii ya Kimasai. Umeelewa? Huyu sasa ndo mtu ambaye alitabiri kwamba okay, kinachozaliwa ni mieusho. Kwa hiyo mkitaka kumfukuza huyo mwacheni kwanza akae, kinachozaliwa kizaliwe, alafu tukiue yeye tumfukuze. So huyo ameplay part vizuri na ametisha kwa sababu alikuwa kwenye waterfalls huko ndo anakaa. Ukiangalia utaona mazingira mazuri sana ya waigizaji ambao wamefanya. Siamini kama nimewasahau waigizaji wengine, lakini timu nyingine ni production team, kuna host pale cameraman, kuna music supervisor Joga ni producer mzuri sana. Music yote unayoona hapo ndo kafanya, ni wale bwana mdogo lakini anafanya vitu vizuri kwa sababu ya professional yao. Kuna editor hapo Odiba, kuna soundman Kachero, kuna costume designer pamoja na mambo ya set. Kuna mhasibu wetu, project kwa na mhasibu anaitwa Antizebu, popote upunge. Kwa hiyo alikuwa kinyonge. Yaani umeishiwa za vocha unaenda kwa mhasibu unalia. Kwa hiyo alikuwa kinyonge.
Mmejipanga, mmejipanga.
PM Colic, of course hiyo ni team kidogo ambayo nimekuja nayo. Yeah.
Na swali la mwisho ili doesn't siulizi tena. Nimalize basi. Miaka miwili mlikuwa mnashutije? Mmeshuti miaka miwili mzima. Mlikuwa mnaenda kule miezi 3, miezi 6 au vipi afu mnaondoka? System ilikuwaje?
Okay, cha kwanza ukisikia production ya film ina phases ambazo watu wana plan kutokana na story. Kwa hiyo mwaka wa kwanza tulifanya scouting ya script na character na kila kitu. Alafu katikati ya huo mwaka wa kwanza tukaanza kushoot scene ambazo huyu inabidi anywee kwanza kwa sababu tumeweka muda wa kunywea. Awe mwembamba kwanza. Kwa hiyo tukashoot vile vipande vizuri, tukamwambia sasa unaweza ukarudisha mwili wako wa mwanzo tena, tukaendelea. Lakini tulishoot hivyo pia kutokana tulikuwa tunahitaji kila kitu kiwe halisi. Kwa hiyo leo tutoke hapa tunaweka kambi hapa Arusha mjini, sio sehemu moja, ni tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunasafiri mpaka huko Mangolongolo, Serengeti. So it take time. Baadaye post production, yani editing na kufanya movie iwe kamili, na wewe ukiona useme wao, it take time. So less zaidi ya miezi 6. Wewe unakiona hapa, lakini watu wamefanya kazi kwa wakati mkubwa nyuma ya. Sure.
Ay, James yuko hapa, tunaenda kwenye nje ya chaki inasababishwa na Flying Fish.
Oh yeah.
Yeah.
Ni aje?
Eh bana,
Shwari.
Ko fresh eh?
tuko sawa, tuko sawa, tuko
Yeah.
Of course tuko poa sana na leo ni Jumatano na Jumatano of course ni weekend katikati ya weekdays.
fresh.
Kwa maana ya leo ndo siku ambayo watu wanaanza kupasha pasha misuli moto, na unapoelekea kupasha pasha misuli moto, unapohitaji kinywaji kizuri baridi, mshikaji wangu, anytime pata Flying Fish kwa sababu shilingi 2000, alafu sababu chupa yake ni take away, unaamsha nayo popote. Lakini pia pata Flying Fish kwa sababu ladha yake ni ladha fulani ambayo haina uchungu kwa wale ambao bwana bia sijui inamtia ukakasi na nini na nini, akigonga hii anapata taste fulani nzuri fresh kabisa. Kwa hiyo ishi na Flying Fish kwa sababu ni bia nzuri sana na inafaa kwa mtu ambaye anaanza na bingwa kabisa katika kunywa, au vipi bwana? Nimekaa na mshikaji pale nyuma kwenye dawati la scratch, nikawa namuuliza kidogo kuhusiana na Olema, namna ambavyo ilikuwa inaelezea. Of course amenielezea chap chap, lakini naona kuna baadhi ya vitu kidogo vinafanana na football ukivileta katika uhalisia wa football. Kwanza namna ambavyo mshikaji ameniambia ni Uwoya alikuwa binti fulani ambaye alikuwa na mpenzi wake, mume wake, lakini baadaye wakaja wakaachwana na mume wake, akapata mume mwingine ambaye alikuwa ni mpwa wake, unaona bwana, mjomba wake. Baadaye wakaja wakashindwana, baadaye mwisho akapata mwingine, si ndio bwana, ambapo akaenda kwa Wamasai. Sasa ukiangalia ni kama story ya Manchester United. Kwanza alikuwa na mzee Sir Alex Ferguson, unaona bwana, ndo kama yule pale mume wake wa kwanza Sir Alex Ferguson, baadaye akaja akabwaga, unaona bwana, kwenye script yao huko sasa wanasema amevuta. Wakapata mpwa ambaye mpwa ni mtu ambaye ana undugu maana yake na Uwoya mwenyewe. Sasa ukirudi kwenye United unakutana kocha Ole Gunnar Solskjaer, unaona bwana, ambaye ana undugu na Manchester, kashaichezea Manchester, achana na David Moyes. Kwa hiyo ndo alikuwa nafasi ya mpwa. Alafu baadaye unakutana na Ole Gunnar Solskjaer mwenyewe akaja akaizingua Manchester, wakazinguana na Manchester, akaachana na Manchester. Manchester ikabaki yenyewe. Kila mtu anaangalia nani aisaidie, inaangukia wapi. Mwisho wa siku ndo kama ambavyo Ralf Rangnick ni kama Masai ama Wamasai ambao walikuja kuiokota, yeye of course amedondokea Umasaini.
Akadondokea Umasaini.
Kwa hiyo Ralf Rangnick akaiokota, akaishusha kwa mzee wa kijiji Erik ten Hag. Kwa hiyo mzee Erik ten Hag sasa hivi ndo yule pale. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kuangalia sasa Uwoya anaenda wapi, ukileta kwenye football ndo Manchester United inaenda wapi. Leo wapo UEFA.
Kazi mbaya.
Yeah, iko hivyo tu.
Nice.
Oh yeah.
Of course ni tiririke au kuna mambo
Tupe story, Uwoya ndo huyo hapa.
Hauna swali na maana kwa Irene, una dakika 2.
haina no. Of course swali kwa Irene ni compliment ambayo wajua Irene kimcheki ni naweza kumfananisha na michuano ya UEFA Champions League, mashindano ambayo ni quality yake kila mtu Ulaya anataka anayajua, na timu zimekuwa zikipambana kwa miaka ili kucheza yale mashindano ya UEFA Champions League, na wachezaji wenyewe wa Newcastle wanasema by the time mmejipanga, ukiwa unapigwa ule wimbo wa UEFA ule UEFA, wanapata zile goosebumps na nini, yani wakati mashabiki wamesimama wana nini, so quality ile naiona kwa Irene Uwoya. So ukileta kwenye UEFA yenyewe, jana imeanza, leo inaendelea tena. Arsenal the Gunners watakuwa uwanjani dhidi ya PSV Eindhoven, lakini Manchester United watakuwa uwanjani dhidi ya Bayern Munchen. Kuna mambo mengi sana, namna ambavyo Uwoya akivaa anapendeza, ndivyo ambavyo wachezaji wa Real Madrid mara nyingi wakiwa wanashuka kwenye jet zao wanapendeza hivyo, wanakula masuti, masuti yako branded, mabegi fulani, fashion na vitu vingi sana. So she is a football.
Yeah. Kuna wamba fulani hivyo walikuwa wametulia sehemu wakawa wanabishana. Bongo ni star gani wa kike ambaye akitokea sehemu lazima kila mtu ashtuke ageuke? Jina lako lilitokea mara nyingi sana.
Of course. Oh yeah.
Really?
Yaani kwamba huyu nani?
Lazima yani.
Yaani unajua zile hata kama humjui, yani she has this star look.
Na ndo inanipeleka kwenye hili swali, hili ndo la mwisho kweli. How rich are you? Kwa sababu watu wanadhani Irene Uwoya ni mtu tajiri sana kutokana na anavyoonekana kwa mitandao, kutokana na reception kama hiyo unasema akishuka watoto wanashtuka. Net worth huko mbele huwaga ziko open. We ni tajiri kiasi gani?
I'm not rich. I'm not rich kabisa. Ila my heart.
Is rich.
Yes.
Bob Marley.
Bob Marley.
Nilijua tu. Na kujua unaenda huko mdogo wangu.
Siku moja Bob aliulizwa
Kuna line moja si ya nani alisema I'm not rich, I'm blessed.
of course, Bob Marley aliulizwa, Bob Marley, are you rich? Sema, rich? What you mean when you say rich?
Unamaanisha ni
Do you have a lot of money?
una hela nyingi yani.
How much is a lot of money to you? Do you have like a millions? Is millions dollar makes you rich? Me not have that type of richness. My richness is life forever. Yeah, no.
XXL Clouds FM, shout out to Flying Fish ambao amesababisha nje ya chake. Irene, thanks so much for your time. Najua Mwanza wanakusubiri na Olema, sijui sisi Dar es Salaam utatuahidi lini.
Tunaionaje?
Ehe, ila kama una lolote la kumalizia, muda ndo huu.
It's the time.
Tukitoka Mwanza nadhani ndo tutajua da itakuwa lini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wa Mwanza, tarehe 21 tutakuwa hapo. Itakuwa kubwa nadhani zaidi ya Arusha. Tumejipanga tarehe 21, tarehe 22 nadhani tunaweza tukaenda Geita. So watu wa Mwanza wakae tayari. Na yeah, nawapenda na tumewaletea zawadi kidogo za Olema.
Oh yeah.
Ah, umetisha sana.
And this is a type of riches.